Yaani hiki kijiji kinataka kunishinda sasa. Wanakijiji ya mji na kesi za msingi, kila siku kesi za ndoa. Ahe, nyie kimewaleta shida nini?
Yaani kiongozi, wanawake sasa hivi si
Wewe hapa ni kwangu, sio kwako. Ongea kwa sauti ya kawaida, hauwezi toka. Ehe, nakusikiliza.
Yaani kiongozi, huwezi kuamini. Huyu mwanamke kanikuta mimi nimesimama na mwanamke mwingine barabarani. Kaanza tu kumpiga mwanamke watu bila kuuliza kwamba ni nani, anafanya nini na tunafanya kitu gani. Kaanza kumpiga. Mimi sasa nikachukua hatua ya kwanza kuwazuia. Kumzuia ikabidi nimpige kidogo ili aweze kufanyaje? Waweze kuachana. Nimempiga hanisikilizi, namuongelesha hanijibu. Yaani anajifanya kama anadharau sasa.
Ah, kwa hiyo maana yake ni kama vile amekushuku kwamba unamchiti.
Anahisi mimi nimemchiti, kumbe mimi sijamchiti.
Ah. Na wewe binti, shida ni nini mpaka mnagombana barabarani? Ah, se pole sana. Kwa maelezo nilivyoyasikiliza ya binti, japo sijamuelewa, wewe ndo una makosa, kwa sababu nimemuona anaelezea kabisa kutoka moyoni. Aisha ni nani?
Aisha ndio mwanamke alikuwa nimesimama naye.
Wow, mi nimejuaje kama ni Aisha? Maana yake katikati ya maelezo yake nimeng'ang'amua kajina kanaitwa Aisha, japo maelezo yake ni magumu kuyapata, ila nimeyapata patamu. Sasa nisikilize vizuri, acha ubishi. Kama hauamini, ngoja umsikilize tena maelezo yake. Binti, emrudia tena, shida ni nini? Basi basi basi, unaelezea kwa uchungu mpaka unanitachi. Mimi na wewe tumemsikia alichoongea, lakini hatujui alichoongea, ila kimsingi wewe tukubali tu una makosa, sawa?
Ila mimi sina makosa.
Ili kesi tuitatue, kubali una makosa, sawa?
Sawa.
Tegemei tena mgombane, na hili swala limeisha. Haya binti, funga kwa maombi. Amen. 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 Wewe tukikuchekea tutasali mpaka kesho. Haya, mnaweza mkaenda kwenu.